Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tunaexpecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Ni aje wasee, ni Alberto Maisha States. Nimekamuku hivi kwa airport itwa MSP. Hii place ni ya plane spotters. Nilifaa kuja kwa mapema lakini nimechelewa sana by the way. Lakini at least nishaicheki ni aje. So ndakam hivi kesho mchana juu siko job, alafu tajua tunadu nini after kesho basi ndio hivyo bana. Juu mazee wife alinipeleka ma homework za watoi nini kachelewa kidogo. Sasa sijui kama mnaniona bana. Lakini place ndio hii hapa hivi. Nimwache nichape ka recording hivi tukienda home ndio tujoin aje bana, unajua hivyo. Hata mwezi niona poa. Hii place hapa hivi inaitwa Cargo Road. So le map inakaa niko airport kabisa ndani. Nikaa tu place moja ilikuwa set aside for hizi story. If you wanna come una view ma plane, ndio hapa basi. So nikaona acha nikam tu ni pia mimi nijue mahali iko juu. Hapa hivi ni place poa ya kuchukua ma plane spotting. Umeona? Hii ndio hobby yangu mpya nimeanza. Oh, nimewasha lights. Haki ya nani? Sasa kuwasha lights. So ndio hiyo sasa bana. So sasa hivi tunaishia mtaani mdogo mdogo. Unaona hivyo? Na try kuanza design mpya kushoot video. Umeona? Hii place yote hii ni FedEx, alafu kuna UPS, alafu kuna DHL. So because ni place ya cargo, mwisho wa nini, mwisho wa barabara hapa hivi. Yaani nisha do job hapa before, lakini ni kwa job. Sikujua kama hii barabara itakuwa open to the public. Tuko ndani ya airport katikati, ni vile tu hii ni ile cargo section. Umeona sasa? So na try kudo hivyo, so niende kama mdogo mdogo. Na kama kesho kaa ni mchana nichukue ma plane vizuri. Leo nimekatika kidogo mazee. Nimechukua watoi chuo, walikuwa na homework, chelewa chelewa, nini nini, haikuingiana poa. Ida hivyo baadaye. So nimechukua plane moja mazee, imekam leo plane, hizi ma model plane. Niko na plane moja ya inajitaje? Kenya Airways. Kenya Airways, lakini ni ndogo, 1 to 400. Na ndio hii hapa hivi Kenya Airways. Ndio show pia inakaaje? Ni 1 to 400. So si poa sana vile, lakini what do you do man? Umeona imekata kuingia na vile nilikuwa nataka ingiane bana. So sasa nda drive niende kwa place mahali mnu hizo ma model plane nione kama wako na anything new. Juu nimeona kaa nipo nianze collect. Oh, ndio hizi ma DHL hapa. Akia nani? Akia nani? Akia nani? Uba hapa siko allowed kusimama. Huh? McDouglas, kuna Boeing 767, kuna Boeing 747F. Akia nani? Takam kesho anyway. Kam kesho. Na drop watoi chuo alafu nikamuko asubuhi nikae hapa mpaka 3 alafu nikachukue chuo. Au toka chuo nini? So huku mbele ni Terminal 2. Kuna local flights na international flights. Lakini side ya Terminal 1 iko na more mostly Delta. Delta ndio kama primary. Alafu ku side ya kwetu ni itonga North itwaje? So Delta ndio main, alafu kuna Sun Country. Though imeuzwa leo or negotiate imeuzwa pia, so itakuwa Allegiant. Kuna kampuni kadhaa hapa hivi States. So sahii kwa the standing place na happen sahii, the major brands za kampuni za nini za everything ni kama kuna Delta, United, alafu nimesahau gani ingine, American Airlines. So American, Delta, United, alafu saa hii itajoiniwa na Alaska. Alaska used to be a local, lakini wamenunua Hawaii Airline, so watakuwa na do international local. Alafu kutakuwa na Southwest ina mandege mob sana. Alafu kuna nini ingine nimesahau, Spirit. Alafu kuna hiyo Allegiant imenunua Sun Country. So basically ni kama all of them wana conglomerate, unaona, wana join pamoja. Hata it makes sense bana, wanakatisia mpango ni aje, lakini ndio hivyo. So sasa inaishia kwa hiyo store ya plane inaitwa Hub Hobby. Yaani kama nina buy mavitu hapa hivi, ma plane hivi, ma model plane. Nikiongea juu ya plane najua naongea juu ya nini kabisa. Unaona? Juu mazee, hizi plane Kenya Airways kitu ni tiny, yani very tiny box, angalia. Very tiny man. Very very tiny. So hata huwezi unbox, lazima niko na ile lens ile poa kabisa ndio it make sense. Shatoka airport sasa, niko nje sasa. Niko kwa frontage road hivi. Hii place ndaendaje, which is the easiest way? Ni start.
10 minutes away, si mbali sana. So ndio video ya leo bana. Mazee nimechelewa ni aje? Kuna mtu yeye alikuwa na homework, alafu mwingine sijui story mob chakula, alafu unaona. Yaani siwezi escape hiyo. Wife lazima make sure tuko home bado, yani tuko home. Weather bado haijakuwa poa sana, bado kuna snow snow. So nangojea weather ikuwe poa turudi job. Unaona sasa, so nakwaga hivyo bana. Lakini tuko home. Hata sikutaka kuwish kudo video jioni, lakini imebidi. Unaona? Niko na watoi leo. Nimeset up mmoja na homework, mwingine akadu homework, akashamaliza homework huyo mwingine. Alafu dishi, nikamwambia wife sasa uko poa, good to go. Hiyo itakuja nikidu tu vitu, unajua mademu waga hivyo saa zingine. Oh, anaona, okay, when I'm not doing anything, ni kama I'm just wasting time. Umeona sasa? So nataka kujua, I want you to be doing stuff. Don't just sit there and do nothing. Anyway. Tuko how far? 10 minutes away. Unaona? Sikuwish iko hii story by the way. Sikuwish hivyo kabisa. I did not wish for this. Nianze route. Kabisa sikuwish for this. So inabidi saa hii. Mazee Minneapolis imekuwa noma. Tuna handle na wasawa ICE ni aje? Watu wa nini? Watu wa immigration enforcement wako everywhere. Umeona? So tuna handle ni aje? So ndio story inaendelea hapa hivi. Nimeenda barabara gani bana? Hii ni first time kupita hapa anyway. Changanyikiwa. Wana profile tu basically, wana profile. Kama wewe ni mtu mweusi, mtu unakaa Spanish hivi, brown, Muhindi, mtu yote si mzungu, unaulizwa ni aje, wewe ni raia? Anasema ndio. Alafu tuonyeshe makaratasi hivyo hivyo. Umeona? Alafu wazungu wanajam wasema, si ndio hao ndio hao hizi vitu anyway. So unaona tuna nini? Tumekuwa lump sum, tumekuwa kama sisi wote ni Wasomali sasa. Wamekasirika kwa sababu Wasomali kidogo tu waliiba do wakajitajirisha. Very few by the way. Hata hiyo do kula peke yao, walikula na Wangoso pia, lakini vile tu hao ni Wasomali, of course wanatupiwa the whole book of the law. Umeona? It is what it is. Siku wish kudo video usiku by the way. I didn't want to. Kabisa kabisa. Lakini imebidi. So kama mnaniona ni bahati bahati tu. Wife ni kazi ya maisha ni aje? You need to do this. What about this? What about that? Hata nikitoka bado ananipatia shughuli. Kambia, oh, you just don't want me to go or what do you... Mimi nakampiga tu picha ni few hours by the way. I'm just taking photography ile piga picha ya ndege nimalize kwa sababu I didn't know this place existed. Sikuwa najua by the way. Kwa fikiri ni illegal, kumbe kuna a legal place ya kuview ndege kwa airport. Unaona? Imekuwa set aside. Na nili job hapo 7 years ago by the way. Ninakumbuka nilifanya job nikabring ma material. I didn't know it was kama waliamua last minute ikuwe parking tu ndio sawa kama kuona ndege. Of course kuna fence, huwezi ingia past your fence, restricted area, lakini ukisimama poa unaweza ona mandege poa. So kesho ndaamka ngware, ni drop watoi chuo, nikaamka asubuhi na mapema. Nibebe chai yangu ile ini keep warm, juu bado ni baridi, lakini kesho itakuwa 1 degree by the way. 1 degree tunafurahia ni aje. Juu at least iko above zero. So iko 1 degree at least tutafurahia kidogo. Unaona, we'll have a good time. Yeah, so wife, ama nipatia shule. Naambia, no, I want to see the planes. Unaona? Unajua mara mob hizi planes zoga hivi kama kuna ndege kadhaa. Kuna yani on Monday, I think Monday, Wednesday na Friday kuna ndege moja hiyo inaenda Tokyo. Inaitwa Tokyo, Japan. Na kuna Korean. Hizo ni Airbus A350 dash 900 I think. Dash 900. So hiyo ndege hiyo toka hapa hivi kama tuseme ni 11:30 kitu kaa hiyo. Yaani hizi ndege za kama full schedule. Alafu ina mapilot wawili. Ni 12 hour flight. So I think on a drive six, on a fly 6 hours and 6 hours. Ama 9 hours na whatever the other time. 9 hours na 3 hours to 12 hours. 9 hours ama 8 hours na 4 hours. Alafu wakirudi watadu 8 hours na 4 hours alafu wamalizie. Wako na two pilots double. So hiyo ndege toka hapa 11:30 ina fly inaenda. Nikichukua ikitake off, inaweza kuwa video poa sana. Alafu immediately after 1 hour ile ingine imetoka Japan inarudi ya Japan inarudi immediately. So 11:30 hii imetoka imeenda, by 12:30 ile ilikuwa Japan imearrive. Hizo criss cross hivi, unaona?
So zitarudi hapa Wednesday tena, alafu Friday tena, alafu wiki iishe. Hizo chapa trip hivyo. Sawa, wameenda Japan, wanataka huko hivyo, watoka Japan warudi hapa on Wednesday 11:30, alafu watoto tena waende warudi Friday 11:30. So wana criss cross hivyo hivyo. Hiyo ndio procedure ya hii story. So ndege kama hiyo ni ndege mpya. Actually, this is one of the mfanya hivi juu nimeanza collect my plane, si collect plane mzee mzee, na collect plane mpya kabisa. So hiyo ni one of the newest one, Airbus A350. Naona mzee ni Airbus A330. Sipendi, inakaa ugly kidogo, by the way, ugly, a little bit ugly. So hii tao inaitwa Edina, nasema Edina kwa sababu ni E D D I na N A. So sitawahi sahau. Mubaingi Burger King hapa hivi sana sana, by the way. So nile niangalia ma model plane, ni spend pesa ninunue moja ama mbili hivi, alafu niingie home. Video ya leo ndio hiyo bana. Ndawasha mapicha nimepiga though, kama sijui kama zitakaa poa, but ndawashow tu anyway. I mean, what do you do, man? Ndawashow. Life amenipeleka mbio. What about this? I'm helping with this math homework. Well, naambia I just need to be there before it gets dark. Nimefika hapa hata nachukua kamera, hata yani lens ya usiku yangu the best niko naye ni 135. Ile nitumia kwa ile concert ya BN. Hiyo ni ya usiku. But airport una need kama 200 to 400. 400 yangu si ile expensive sana, ni hii cheap cheap hii. Unajua watu kama sisi mazee hatuwezi afford kununua 400 2.8 akia nani ni $6,000, unaona? It's more expensive than my camera. Hii ni a professional level. If you're making money, then you can do that. But mimi unajua hii ni kama side tu ile, hii ni kitu mfanyanga tu ile for my own sanity, unaona? I'm just having fun. Oh, ni Penn Avenue, Penn Avenue. Portland, Penn Avenue. Tunaenda bana. Ndafika hapo hivyo, niingie kwa hiyo plane cheki cheki, ni buy my model planes. So hii nitakuwa video ya leo haraka haraka. Sijui tutadu nini. Inakaaje hata sijui bana, unajua nimeenda tu haraka haraka hata sijaangalia vile kamera inakaa. Anyway, we'll see how that works out. Alafu taingia mtaani mdogo. Oh, lazima niweke pia fuel, nafaa kuweka fuel. Niko na 115 miles to go to empty. So labda nenda niweke fuel. Place gani poa ya fuel? Muende ile the most affordable because mutumianga super, Kenya super itonga premium. Ni expensive kidogo. So kama najaza tangi ni poa niende place slightly cheaper ndio nijaze kabisa. Unaona? Sijafika bado? I thought I was there already. Penn Avenue. Oh, 0.7. Nimekaribia. Sijui video inakaaje. I don't like making night videos. Inanikatianga sana by the way. Kwa vitu mingi. Oh. Alafu pia kamera zina reflect nini nini, karao anaweza niona, ani pull over. Asema niko distracted. Naona people can see you from outside really well. Unaona? Spend your story. Na hii ni mtaa mtaa. Gari gani? Audi. Oh, ametoa exhaust. Sikia vile inalia, sikia. Ametoa tu exhaust, ametoa muffler. Kia nani? Huyu ni mtomi yangu huyu. Ni A4. Hiyo si XP. A4. A4. So nakaribia hapa hivi Penn Avenue. Na kama kesho lazima ni come. I have to come tomorrow. Nichukue mavida. Ndege zikitake off. I have to, man. Sijui. I mean, hopefully watu wao mke poa, sikuwe na shida mob. Nakuja kesho. Kabisa kabisa. Oh. Usingizi sema nini? Kukaa home ni ngumu lakini ningekuwa Kenya by the way. Kama si watu wengi ningekuwa Kenya already. Sana dunia hapa bana. Na drop chuo na wachukua. My wife can do that easily. Si lazima mimi nikuwe hapa. So naingia hapa Penn Avenue. Penn Avenue. Tena kwa hiyo place Hobby Center tunaanza buy nini leo? Kama kuna time na make video kwenda home, but I don't think so though. Itakuwa giza tu. I don't like making videos in the dark. So tutamalizia video hapa alafu tuendelea siku ingine. Ni wapi huko? Ni hapa hivi. Inasema hapa hivi. Niingie middle.
Are they open? Hii ndio place mununua model plane, by the way. One of the places. Amefunga ama anafunga 6? Hata sijui. Kama amefunga. Is it that early? Kafika nafunga 8. Hebu tuone. Wako still open, I think. Wako open bado. Hub Hobby. Hub Hobby. Hub Hobby. Naiona. And more. Sasa namaliza vida hapa basi, mnaniona kweli? Namaliza vida hapa, tutaendelea basi next time. Poa poa. Peace. See you the next one.